Hawana kazi.
Ndio.
Tuliweza kupata wakina mama wajane, hawana waume, walikuwa na watoto.
Ndio. Watu wengi sasa hivi wamebaki mabachela. Kwa sababu gani? Wake zao wamewakimbia, kazi hawana.
Sababu ya nini? Ile kukosa pesa. Akimtegemea mwanaume unakutana inakuwa ni shida. Mwanamke anapigwa, mwanamke anashikwa vibaya.
Ni kukosa uvumilivu, alafu ni ile mwanaume amemzoesha mwanamke wake kubaki nyumbani.
Sababu
Sasa mwanamke ashabaki nyumbani, anakosa cha kukula, na wewe umemwambia mimi ndio nitakuwa msaada kwako, anafanyeje?
Kuna yale mazuri ambayo huwa yanapatikana, kuna yale mabaya ambayo yanatokea.
Ndio.
Yaani ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kuona tukingaliki wazima.
Ndio.
Wapenzi watazamaji wa ASOV TV, kwa karibu kwa mara nyingine tena kuweza kuungana nasi kunako matangazo kunako TV ASOV, ambapo kuna mimi Ashura Kasim maarufu Dabijou, ikiwa huwa tunakuleteni vipindi mbalimbali, vipindi tofauti vya kuweza kuelimishana vya wakina mama. Kwa leo mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kwa leo ni funga mwaka, tukimalizia mwaka 2021, itakuwa ni fursa nzuri kabisa ya kuweza kukutakia heri ya mwaka mpya, mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, na vile vile tuweze kutakia Christmas njema kwa wapenzi wote watazamaji wa ASOV TV, ikiwa tutaweza kuletea mambo tofauti ambayo tuliweza kuwa nayo mwaka 2021. Kulikuwa mambo mazuri ambayo yaliweza kupatikana, kulikuwa mambo mabaya ambayo yaliumiza, ambayo hayakuwa sawa. Yote hayo utakuja kuweza kuyasikiliza kupitia ASOV TV kwa siku hii ya leo. Natumai mpenzi mtazamaji utakuwa sambamba nasi na vile vile tukizidi kutakia ili tuweze kukuletea mengi mazuri ambayo yaliweza kujiri, maendeleo ambayo yaliweza kufanyika kunako Association ASOV na yengine mabaya ambayo yaliweza kutokea kunako Association ASOV. Vile vile tuzitoe salamu za rambirambi nikitumai akina Dama Mi Manana utakuwa nasi sambamba, Adarish Kanziko sambamba nasi, Dama Mi Manana, Da Jane Masimango, vile vile Papa Porte Pierre na kundi nzima la ASOV popote pale mnapopatikana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Burundi, Sweden, Holland, kote ambapo huwa mnatufuatilia, mnafuatilia vipindi vya ASOV TV kwa karibu. Karibuni sana.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze, na kipindi leo ni Funga Mwaka na ASOV TV, ukiwa na Hamu Irakoze mtangazaji wako ambaye kila siku kila mara waga unaona kwenye kipindi Twende Kazi. Leo hii tunakwenda kwenye kipindi cha Funga Mwaka na ASOV TV. Kama kawaida yetu mnavyojuaga, tukimaliza mwaka lazima tuwaletee kitu fulani kama shukrani na kuongelea changamoto ambazo zinakuwa zimetukumba kupitia mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza wa mwaka 2021. Merry Christmas kwa mfanzi wangu wote wa ASOV TV. Merry Christmas kwa association nzima ya ASOV. Nasema nawakaribisheni kwenye kipindi cha Funga Mwaka na ASOV. Karibuni sana, tuweze kushare, tuweze kucomment, tuweze kusubscribe hapo chini. Usikose kusubscribe, maana ukisubscribe kila kipindi kipya kinapoingia lazima ukipate. Inakupiga hapo kwenye alama ya kengele, maana kinapoingia lazima kingurume upate kitu kipya ambacho kinakuwa kimeingizwa kwenye ASOV TV. Basi zidi kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Ni ASOV TV ikiwa na Hamu Irakoze kwa mara nyingine tena. Napenda kuwatolea salamu wapenzi wangu wote wa kwenye ASOV TV, ndugu jamaa na marafiki, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, mama zangu. Ni kwamba nawapendeni sana na tunakwenda kufunga mwaka wa 2021. Ningeweza kutoa shukrani za dhati sana kwa wale wote ambao tuliweza kuambatana nao mwanzo wa mwaka hadi mwisho, waliweza kuambatana nami, waliweza kuambatana na Danasi, waliweza kuambatana na Dabijou. Leo hii kama kawaida yetu unavyofahamu, lazima tufunge mwaka na mafanzo yetu wa ASOV TV na watu wetu wa ASOV TV. Leo hii tutaelezea ni mangapi ambayo tuliyofanya kwenye ASOV TV na mangapi tuliyofanya kwenye ASOV Association, ni mangapi ambayo tuliweza kuboresha, ni mangapi mwaka huu wa mwaka 2021 watu mambo ambayo waliokutana nayo. Tumekutana na mambo mengi, corona ikiwemo na matatizo mengi yaliingiliana kupitia nchi mbalimbali za dunia nzima. Bila kusahau kile kitendo ambacho kilichotutokeaga cha kufunga WhatsApp dunia nzima, nadhani kilishangazaga watu wengi pia. Ilikuwa ni mwaka 2021 pia. Niseme tu kwamba niko pamoja na mwenzangu pia, na yeye nimpe nafasi ya kuweza kujitambulisha, alafu leo tuna mada nzuri na tamu, ambatana nami niweze kukufikishia mada hiyo.
Asante sana dada Hamu, asante sana kuweza kuwa pamoja kunako kipindi hiki, ikiwa ni kawaida kabisa wapenzi watazamaji wa ASOV TV kuwa tunakuleteeni kipindi Funga Mwaka, mwaka 2021. Kwanza tukizitanguliza shukrani za dhati kabisa kwake Mungu kuweza kutupa afya. Wengi walipoteza maisha, wengi walipoteza maisha kabisa mwaka 2021 kama vile mnavyoelewa, kuna wale ambao waliweza kukumbwa na janga la corona, kuna wale ambao walipata matatizo mengi, kuna wale ambao walikutana na accidents, mambo mengi kabisa.
Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Natumai hata wewe mpenzi mtazamaji wa ASOV TV unafurahia hicho kitu kabisa, kuweza kupata afya na kuwa hadi sasa bado upo kwa uwezo wa Mungu. Uko nami Ashura Kasim maarufu Dabijou kunako matangazo haya, ikiwa kama vile ulisikia mwenzangu dada Hamu anaweza kueleza kuwa tutaweza kuelezea yale mambo ambayo yaliweza kujiri mwaka 2021, ikiwa tunamalizia malizia mwaka na kuweza kuingia mwaka 2022. Tutaweza kueleza mengi mazuri ambayo yaliweza kutendeka kunako mwaka huu 2021.
Ndio.
Vile vile tutaweza kukueleza yale ambayo yaliweza kutokea ambayo hayakuwa sawa kabisa. Yote hayo itakubidi tu uweze kuambatana nasi kunako kipindi hiki Funga Mwaka. Na kabla ya kuweza kuwazungumzia mengi zaidi, tuzidi kuwatakia sikukuu njema, sikukuu njema ya Christmas, sikukuu njema ya mwaka mpya.
Nadhani bila kusahau Dabijou, tunashukuru sana. Nadhani mmemsikiliza Dabijou akijitambulisha na akiwatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Hivyo basi kwenye mwaka huu, mwaka 2021 tumefanya mambo mengi kwenye ASOV. Najivunia hilo na nadhani najivunia pia mafanzo wangu mlikuwa mkishuhudia hilo na mlikuwa mkiyaona. Tumefanya mambo mengi, tumepata wanafunzi wengi, wamepata certificate, wa mama, wa dada walijituma kwenye ASOV na wameweza kupata certificate na wamefanya mambo mazuri, wameshona nguo nzuri, wamesoma, wameelewa. Tumekuwa na walimu bingwa, walimu bora. Tulikuwa na vijana wa Sudire, waliweza kujifundisha mambo ya Sudire, mliona wamejituma, wameweza na wameweza kujipatia certificate. Ofisi zetu tumepata za hapa Burundi, pia tumeboresha mambo mazuri kwenye ofisi yetu. Nadhani ndugu mtazamaji mwenyewe utajionea hapo, tutakuonyesha kila kitu ambacho tumekwenda kukifanya katika mwaka 2021 kuwa ni mambo makubwa sana. ASOV TV imetembea sasa hivi iko kwenye nchi nyingi. Tunashukuru hilo, inazidi kuhamasisha watu na inazidi kuendeleza kutoa ushauri kwa kina mama na kina dada pia kujituma, kutokubaki nyumbani na kufanya kazi. Na yale mambo ya utumwa pia kama kawaida yetu tunazidi kutoa ushauri kwa kila mtu ili aweze kujifunza. Sio kwa ajili ya ASOV tu, ni kwa ajili ya watu wote wale ambao wako nyumbani. Na tumekumbwa na janga la corona lipya. Acha hilo ambalo lilokutwa mwanzo, sasa hivi linasumbua watu, hii corona mpya sasa hivi kila mtu anaumwa.
Inasumbua watu, ila dada Hamu, tungerejea nyuma kidogo. Tumeweza kuahidi wapenzi watazamaji wa ASOV TV kuwa tutaeleza yale mazuri ambayo yaliweza kutendeka kunako shirikisho ASOV TV.
Ndio. Ndio.
Unaona kuwa tuliweza kupata kuweza kupana vyeti ma certification kwa kina mama.
Ndio. Ndio.
Unaona kuwa wakina mama wengi, unaona kuwa tuliweza kupata wakina dada ambao walizalia nyumbani, walikuwa hawana kazi.
Ndio. Ndio.
Tuliweza kupata wakina mama wajane, hawana waume, walikuwa wana watoto.
Ndio.
Unaona kwa tuliweza kusaidia kuweza kuwasaidia kuweza kusoma, kupata elimu kuhusikana na kazi zao za mikono.
Ndio. Ndio.
Na unaona kuwa tulifanya vipindi vingi na waliweza kushukuru.
Ndio.
Unaona kuwa ni kitu cha kizuri sana ambacho kinamsaidia mwanamama kuweza kutumia nguvu zake.
Ndio.
Unaona kuwa kulikuwa na tabia ya watoto wanawake kuweza kujiuza.
Ndio. Ndio.
Anapozali moja anafikiria kwenda kujiuza ili aweze kupata namna ya kumhudumia mtoto.
Ndio.
Pengine unaweza kulizungumziaje upande wako, kama vile pengine ni kizuri ambacho uliona ASOV TV iliweza kukifanya?
Cha kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kupitia kumpatia Jean Manduma popote pale alipo, shukrani zimfikie, maana watu wengi wanazidi kumwombea dua na kumshukuru kwa hili ambalo alilolifanya. Kuna mtu alikuwa hana metie, hana chenye anaweza akafanya kwenye maisha yake, ajua ataanzia wapi aishi wapi, ila ASOV imekuja, ASOV Association imekuja na ASOV TV ikawa kwa ajili ya matangazo, Wameweza kujua na wamekuja kujifunza na wanatoa shukrani kila kukicha, wanazidi kumtolea shukrani. Pia hivyo na mimi nisiwe mchoyo wa kutoa shukrani kwenye ASOV, maana kuna mengi ambayo nishayapata kupitia ASOV na kujifunza mambo mengi kupitia ASOV. ASOV haifundishi tu kazi za mikono, pia inafundisha mambo mengi sana kuhusu kina mama na kina baba pia, kwa sababu hapa katikati tunakuaga na muda wa kina mama kukaa nao chini kuongea nao yale mambo ya ndani zaidi. Hivyo basi na yale ya ndani zaidi ni ushauri tosha, ni mkubwa kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe.
Na namna ya kuweza kuchunga akiba, nafikiri hicho kitu tuliweza kukizungumzia hata wiki juzi.
Unaona? Ndio. Ndio.
Tunazungumzia namna mwanamke anaweza akafanya ile kazi yake ya mikono, alafu na akaweka akiba ili nini aweze kuweza kuhudumia familia, aweze kujifaa hata yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huduma ni nyingi za mwanamke.
Ndio.
Unaona kuwa hicho kitu ni kitu ambacho kiliweza kusaidia kuweza wanawake kuweza kuepukana na yale matatizo, kuepukana na yale manyanyaso. Sababu unakutana wanawake wengi walikuwa wanakutana na majanga. Sababu ya nini? Ile kukosa pesa. Akimtegemea mwanaume unakutana inakuwa ni shida. Mwanamke anapigwa, mwanamke anashikwa vibaya. Sababu nini? Ni ile ya kukosa uwezo. Unaona kuwa hivi sasa wakina mama wamechangamka, wakina mama wanajitolea, wakina mama wanafanya kazi. Pia vile vile tumezungumzia mambo ya sudiri kwa vijana. Unaona kuwa kuna wa vijana wengi ambao walisoma, kuna wengine ambao walikatikiza shule, wanakuwa hawasomi.
Ndio.
Nini? Ada ya shule, alikosa ada ya shule, amekaa nyumbani.
Ndio.
Ila kwa hivi sasa unaona kutokana na ASOV tuliweza kusaidia kuweza kuwafundisha wale wakaka kuweza kufanya kazi. Kwa hivi sasa wanapata zile pesa zao, wanajihudumia.
Ndio.
Kuna wengine ambao
Na kuna ambao walikuwa wanafanya kazi za vibaka, wanaiba. Kuna ambao walikuwa wanaenda kwenye sale za sinema.
ndio
Sasa hivi wanashinda kwenye maligala, wanaongea upuuzi, wanakuwa na fikra za kipuuzi.
wanashinda kwenye maligala na unaona kuwa ndio
Hivyo violence imepungua. Kwa sababu gani? Anafanya kazi, anakuwa iko akili yake kwenye kufanya kazi na kutafuta pesa, atengeneze maisha yake ya baadaye.
ndio. Na unakumbuka kitu kimoja dada Hamu, ile vijana walikuwa unakutana ile kuikaa kwenye maligala, hana shughuli yoyote, unakutana ilikuwa inapelekea watoto wanaume kuweza kujifikiria mambo ya kilevi.
Ndio. Ni kweli.
Anapiga zake bangi, anavuta zake sigara, anafanya nini, yani mambo yasiyoeleweka. Lakini hivi unaona kuwa anakuwa akili zake zote kazini, anatoka kazini amechoka zake, akifika ni nyumbani amepumzika nini, unakutana inasaidia.
Ndio. Ndio. Amepumzika, amelala.
Pengine tunaweza kwenda kwenye nyingine mada ambayo tunaweza kuzungumzia kama kizuri ambacho kiliweza kufanyiwa na shirika ASOV, na vile vile tukizidi kuzimimina shukrani za dhati kwa kundi zima la ASOV ambao waliweza kufanya hichi kitu.
Timu nzima ASOV Congo.
Na kama vile ulizungumzia uliweza kushukuru, hata na mimi upande wangu natoa shukrani za dhati kwake Mungu pia na Mama Jane na wale wote ambao waliweza kufanya kitu hichi ili kiwe imara, hasa hapa kwetu Burundi.
Ndio. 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 Vizuri. Sasa hivi mimi niko nafikiria kitu gani watu wanakwenda kula vipi Christmas. Christmas imeingiliwa na janga kubwa la corona mpya. Sasa sijui watu watakula Christmas wako ndani, sijui watu watakula Christmas kwa ku
Sasa kwa Burundi hivi hivi mambo yamekuwa vibaya. Watu wote ukipita huku homa, ukipita huku homa, mtu anapo unakutana wamekwenda watu karibu 200 kwenda kujipimisha corona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakirudi hivi wakiweza kupata majibu yale matokeo, wanajikuta ni watu wa 30 au 20 ndio wazima, wale 180
Hili ni tatizo kwa kweli. Mwaka 2021 ni mwaka ambao umekumbwa na majanga mengi, mazuri, mabaya.
mazuri mabaya.
Kama hivi tumezoea funga mwaka, ndio
Hata na chakula dada Hamu, hata na chakula mchele hivi inakuwa dili.
inakuwa bei kubwa, kila kitu kimepanda bei, mambo yamebadilika sana.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hivi mwaka 2019 na mwaka 2020 tumefunga mwaka tuko mimi Dabijou Danasi, lakini mwaka 2021 tuko mimi na Dabijou. Sasa
Pengine wanaweza kajiuliza, wapenzi watazamaji, Dana si yuko wapi?
wakajiuliza ni nini, mbona Danasi yuko wapi?
Afya inasumbua pengine.
Afya inasumbua sana, mambo hayako vizuri, anaumwa, hali yake sio nzuri. Najua na mafanzi ambao wanampenda, wanahitaji pia kwenye siku hii ya leo.
Ila unaweza ukawatuliza kuwa sio mambo ya hatari.
Sio mambo ya hatari, yuko salama, ni ile tu kahoma hapa na pale kamemsumbua kidogo, sauti yake haipo vizuri. Ndio maana kwenye siku hii ya leo hamkuweza kumuona hapa kwenye mada yetu hii ya leo ya kwenye ASOV TV na uko na Hamu Irakoze.
Kitu kingine ambacho nachoweza kuzungumzia ni hawa kina kaka ambao nimeenda kuzungumza nao juzi. Juzi kati nimeenda kuzungumza nao watu ambao wanatumika kazi za agence kwenda Kongo. Watu wengi sasa hivi wamebaki mabachela. Kwa sababu gani? Wake zao wamewakimbia, kazi hawana.
Unajua kuwa ilikuwa inashangaza sana. Unaenda kwa Sioni, natumai wale ambao wanafahamu Burundi wanaifahamu kwa Sioni.
Ndio.
Ulikuwa ukienda kwa Sioni unaona ni mambo ya vichekesho, unaona ni mambo ya kushangaza.
Ndio.
Agence zote zimefungwa, kumekuwa kutupu.
Ndio.
Yani ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea.
Ndio.
Ukusema kuwa wanawake wengi waliachika ni tuzungumzie ni tamaa, tuzungumzie ni kukosa uvumilivu.
Ni kukosa uvumilivu, alafu ni ile mwanaume amemzoesha mwanamke wake kubaki nyumbani. Sasa mwanamke ashabaki nyumbani, anakosa cha kukula, na umemwambia mimi ndo nitakuwa msaada kwako, anafanyeje? Sasa anakimbia.
Yaani hapa tutoe malalamiko kwa wale wapenzi watazamaji ama wale ambao wanatufuatilia kwa
Kufanya kazi ni muhimu. Nadhani kwenye ASOV TV ni mambo mengi ambayo tumeshayafanya, mambo mengi mazuri, mambo mengi ambayo yameingiliwa na itilafu tu kidogo tu, maana binadamu hatujakamilika. Kuna ambao pengine kufarakana hivi, lakini kufarakana ni jambo la kawaida kwenye wafanyakazi. ASOV Association, ASOV TV, sote tuko vizuri, japokuwa tumekumbana na changamoto nyingi ambazo zimechangia kuwa huzuni pia na furaha. Huzuni ya kwanza ni ambayo tulioipata ni kumpoteza mfanyakazi mwenzetu ambaye alikuwa ni Wise Pro, alikuwa ni kameramani wetu, ni kwenye huyu huyu mwaka wa 2021. Hilo ni pigo ambalo ni lizito ambalo limetukumba. Nyingine pigo ambalo limeweza kutukumba ni kuweza kumpoteza mama yake mzazi na Nancy Amanda ambaye tunakuwa tunashirikiana naye kama mfanyakazi mwenzetu kwenye ASOV TV. Hivyo basi nadhani kuwa hayo ni mambo ambayo yote yamepatikana kwenye mwaka 2021.
hata vile vile dada.
Hivyo kuna mazuri pia nadhani WG anaweza kayazungumzia.
Naam, na kuna mazuri vile vile kama vile Dana Nancy, japokuwa aliweza kumkosa mama, yani kabla ya kumkosa baba yake mzazi aliweza kujifungia pingu za maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Aliweza kujifungia pingu za maisha mwaka huyu huyu wa 2000, na hivi anaitwa Mrs.
Sasa hivi anaitwa Mrs. Hodari. Hodari.
Hodari. Aliweza kujifungia pingu za maisha. Na vile vile kuna jambo lingine la huzuni, vile vile mama Jane Manduma tunakupa pole sana kuweza kumpoteza mama mkwe, ikiwa ni mama wa Papa Aporte Pierre, ikiwa aliweza kufariki mwaka 2021.
Ndio. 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 Ndio.
Yani ndio dunia, tuzungumzie ndio dunia. Kuna yale mazuri ambayo yanapatikana, kuna yale mabaya ambayo yanatokea.
Ndio.
Yani ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kuona tukingaliki wazima wengine, hata vile vile kuweza kupana salamu za rambirambi kwa wale ambao waliweza kupatwa na musiba.
Ndio. Ndio. Ni mafanza. Ndio.
Hata vile vile kuna wafanzi, pengine kuna wale ambao waliweza kupatwa na musiba, wale wapenzi wa ASOV ambao huwa wanatufuatilia mara kwa mara, tunasema tunatoa mkono wa pole sana.
Ndio.
Salamu za rambirambi ziweze kuwafikia kwa wale ambao waliweza kupatwa na majanga, au vile vile tunawapongeza wale wafanzi ambao waliweza kupata mazuri. Pengine kuna wale ambao waliweza kujifungia pingu za maisha, kuna wale ambao waliweza kujipatia watoto, kuna wale ambao walipata haya na yale, pengine kuna wale ambao walikuwa hawana kazi walipata kazi.
Ndio.
Pia tunawapongeza.
Na lingine ambalo naweza kuzungumzia kuwa ASOV Association imeanzishwa na mwanamke. Hivyo basi mpaka sasa leo hii imekuwa imara na salama na imekuwa kubwa zaidi, imekuwa kwenye nchi tofauti tofauti na imekuwa na watu wengi ambao wanafanya kazi kwenye ASOV wengi. Na hivyo basi imeanzishwa na mwanamke, lakini sasa hivi tuna ASOV na kina baba, vijana, tunachanganya, tuko watu wengi. Umeshasikia? Hivyo basi kama wewe pia unatuona uko mwanamama unajisikia kufanya kitu kwenye ASOV, kifanye, maana kimeanzishwa na mwanamke mwenzetu na mpaka leo kiko imara na kimesajili wanawake wenzake, kimesajili wanaume pia. Hivyo basi ni kitu ambacho ni kitu kizuri pia, na niweze kupongeza kwa hili Association ASOV RDC Congo. Napenda kuwaambia heri ya mwaka mpya, Merry Christmas. ASOV Tanzania, ASOV Stockholm, ASOV
Vile vile dada Hamu, ningependa kukumbusha kuwa kuna yale mazuri yale ambayo tunazungumzia mwaka 2021.
Ndio.
Unaona kuwa kwa hivi sasa kuna filamu ambazo zinachezwa hapa Burundi.
Ndio.
Vile vile kuna filamu ambazo zinachezwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio.
Kuna filamu ambazo zinachezwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Tunaona kuwa ni kitu ambacho ni cha kuweza kupongeza kabisa.
Ndio.
Naam. Na vile vile tungezitoa salamu za rambirambi kwa Darishka. Darishka akiwa
Darishka Nziko akiwa hapo Holland.
Holland, na vile vile Dama Mima Nana vile vile.
Dama Mima Nana, tunakutakia heri ya mwaka mpya, Merry Christmas kwako na familia yako pia. Darishka Nziko, tunakutakia heri ya mwaka mpya wewe na mume wako na familia yako yote nzima. Tunatakia heri ya mwaka mpya kaka Omar akiwa hapo Stockholm. Tunawatakia heri ya mwaka mpya mafanzi wote wa ASOV FDC Congo, kipu nzima ya ASOV Association.
Na tunasema tunawapenda sana.
Tunasema muendelezo mzuri wa kazi, muendelee kuchapa kazi. Da Esperance, dada coordinatrice hapo Uvira. Nakutakia heri ya mwaka mpya wewe na mume wako na familia yako. Pia tunawapendeni sana sana tena sana. Tunawatakia heri ya mwaka mpya da Eveline akiwa hapo Kinshasa. Tunawapendeni sana. Tunawatakia heri ya mwaka mpya na Merry Christmas. Muweze kufurahi nyinyi na familia yenu yote, japokuwa kuna changamoto, ila hayo yote ni nusu mtihani kwenye maisha.
Na sasa afya, tunaombea afya njema, sababu mtu kama huna afya njema, huna afya njema, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachofanyika.
Inabidi tuyasahau na afya njema. Hakuna kinachoendelea, hakuna kabisa, uwezi.
Ukiwa kitandani hutofanya kitu chochote.
Hivyo basi tunawapendeni sana.
Na
Kwa ufupi, mimi naweza kusema nawapendeni sana, na tunawataka kila siku muweze kuwa mnafuatilia ASOV TV, muweze kuwa mnajiunga kwenye ASOV Association. ASOV Association ni kubwa, ina vijana hapo Stockholm wa ASOV Association na ASOV Uga. Muweze kujisogeza hapo na muweze kujiunga nasi, maana kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kuvianzisha kwenye mwaka 2022. Ni moto, ni baruti, amini siamini, tutaripua hapo, maana sisi ni watu wa kulipua mabomu.
amini usiamini. Naam.
Yaani tunalipua mwaka 2022. Jamani, Mungu akizidi kutupa uhai na nguvu, tuna mambo mazuri na mengi ambayo tunakwenda kuyafanya kwenye ASOV Association na kwenye ASOV TV. Kila kitu ambacho kilikuwa mwaka 2021 tunakwenda kukiimarisha na kukiboresha zaidi. Kama kilikuwa kizuri kidogo, tunaenda kukifanya kiwe kizuri kikubwa sana.
Naam. Kama vile unaona kuwa kuna tofauti ya mwaka 2020 na mwaka 2021. Na hivi sasa ikiwa Mungu atatuazima uhai, kutakuwa tofauti ya mwaka 2021 na mwaka 2022.
Aha. Ndio. Hivyo basi tuseme tu kwamba mzidi kuambatana nasi. Alafu kila siku jamani, tunapofanya zile share za kushare kipindi, usi unasahau kusubscribe hapo chini, maana ukisubscribe inatupa nguvu, alafu isitoshe unakuwa unapata kile kipindi kipya kila kinapoingia tu kipindi inakuletea, unakuwa wa kwanza ukipata, unakuwa wa kwanza kupata taarifa za ASOV TV, nini kinaendelea, watu wanaendelea vipi.
Inatupa nguvu na unakuwa wa kwanza kukipata.
Maana kuweka kipindi kwenye ASOV ni kujua jinsi gani dunia inapoelekea, watu wanavyoishi sasa hivi kwenye maisha ambayo watu wanayoishi, kitu gani kinaendelea kwenye maisha ya watu wa chini na watu wa kawaida, kitu gani tunapaswa kusaidiana kwenye maisha, kwa sababu ukiwa na kidogo, kuna wengine ambaye hana hicho kidogo ambacho wewe ulichokuwa nacho wewe. Inabidi tugawane, inabidi tuchangie, inabidi tusaidiane jamani.
Kusapotiana ni muhimu.
Ndio.
Kusapotiana ni muhimu.
Ndio.
Naam.
Na ndio maana tunazidi kuwaonyesha maisha ambayo watu wanaishi, jinsi ambavyo mtu anaweza kuishi, jinsi ambavyo mtu hata ukiwa nacho unaweza kukitumia vipi. Hiyo yote ni kwenye ASOV tu. Tunazidi kuwashauri watu, kuwaamsha watu watoke kwenye maisha ambayo ni ya kizamani, wawe kwenye maisha ambayo ni ya kitamaduni na ya kisasa. Mwanamke anapaswa kusoma, mwanamke anapaswa kufanya kazi, mwanamke anafanya chochote, mwanaume unafanya kazi. So mwanamke amejituma, wewe umebweteka tu nyumbani, so vizuri jamani.
Na hapo hapo dada Hamu, hapo hapo dada Hamu, ningependa kukumbushia kuwa unajua kuwa ikiwa tunaelekea ukingoni, unajua kuwa ile ya wanaume kuweza kumkataza mke wake kujishughulisha, panapotokea maafa inakuwaje?
Ndio. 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 Ndio.
Mwanamke huwa anapata shida sana.
Na nyie wanawake ambao mnadharau waume zenu kwa sababu hawana kazi, hizo tabia sio nzuri. Inabidi tumheshimu hata kama mume hana kazi kwa huyo muda, wewe una chochote, msaidie mume wako na mheshimu, msaidiane kwa sababu nyie wote mmeumbwa kitu kimoja.
Msaidie, ndio. Na unapomsaidia mume inampa moyo wa kuweza kusema acha mke wangu nimwachie nafasi ya kuweza kufanya kazi.
Ndio.
Sababu nini? Atasaidia.
Amenunua mchele, umeleta kitunguu. Ameleta hivi, na wewe umefanya hivi.
Ndio.
Unakutana inasaidia. Wanawake achani na mambo ya kuweza kubweteka na kuweza kusema mimi siwezi kujishughulisha, acha mwanaume ashughulike.
Inasaidia sana.
Sababu inatokea maafa, inakuwa ni shida. Wanawake huwa wanafanya mambo ambayo hayawezekani kwa sababu nini? Ile kuweza kuwa wakitegemea wanaume peke yao. Na ikiwa tunakaribia kukamilisha sasa,
Tunakamilisha kipindi chetu kabisa kizuri cha Funga Mwaka na ASOV TV na ASOV Association. Tunawashukuruni sana nyote vipenzi ambao mliweza kuwa nasi mwanzo wa kipindi hadi tamati na kuwa nasi mwanzo wa mwaka 2021 hadi mwisho. Tuseme tu kwamba tunawapendeni sana na shukrani za dhati kwenye ASOV nzima Association, ASOV nzima Association. Napenda kuwashukuru na wale wote ambao tuliweza kuwa tunaungana nao kwenye vipindi tofauti tofauti. Nawashukuruni sana na Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwabariki. Nawapendeni sana. Shukrani zangu za dhati kwa fans wangu ambaye yuko hapo Tanzania, Mona Lisa Makoe. Napenda kutoa shukrani zake za dhati maana kila siku waga anaangalia vipindi kwenye ASOV. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Uncle Jimmy akiwa hapo Uingereza. Pia naye pia naweza natoa shukrani zangu za dhati zimfikie, maana ni fans mkubwa sana kwenye ASOV, na yeye pia kuna kitu ambacho huwaga anapenda kwenye ASOV TV na pia anachangia wazo hili na lile. Hivyo basi na yeye pia namshukuru sana na nampenda sana. Mzidi kuwa mnaangalia ASOV TV na mnamsubscribe na mnazidi kushare link yetu ya ASOV TV. Tumefika mwisho wa kipindi, tunawashukuruni sana.
Na kabla ya kufika mwisho, dada Hamu, pengine na mimi upande wangu kama mwanahabari naweza nikazitoa shukrani za dhati.
Ndiyo.
Mimi simjamtaja mtu, nataja wote kwa jumla, na hasa wale ambao huwa wanatukubalia wanakuwa wepesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunapoomba kufanya kipindi nao wanakuwa wepesi.
Ndiyo.
Nazitoa shukrani za dhati kwa wote ambao walikuwa karibu nasi na kuweza kuona kuwa mambo ambayo tunafanya ni ya muhimu na ni mazuri.
Ndiyo.
Na wapenzi wote wa ASOV popote pale mlipo, nchi zote ambazo mnazotufuatilia kwa karibu, asanteni sana, asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awazidishie afya njema, tuzidi kuwatakia mwaka mpya uwe wa heri na fanaka. Christmas kwa wote ambao mnatutazama kwa mida hii. Pengine ulikuwa na uzito wa maisha, tunamwomba Mungu aweze kufanyia wepesi wa maisha yako. Pengine ulikuwa mgonjwa, ulikuwa unasumbuliwa na afya, tunamwomba Mungu aweze kufanyia sababu au akufanyie sababu aweze kukuwezesha kuwa na afya njema. Na pia sisi ambao mnatufuatilia kwa karibu, tuzidi kuwatakia kila la heri.
Ndiyo.
Na vile vile wakina Darishka, naona tuliweza kuwataja wote kwa jumla, kundi lote la ASOV popote pale mlipo, asanteni sana, salute.